People can treat innocent people like that. Ninaogopa Wakenya. I'm scared of Kenyans. That is not the way you treat people. People who love you. You don't do that. You don't do that, guys. Ngojeni Charlotte akuje. Charlotte atawaambia what I went through. Charlotte can talk about what I went through. Charlotte na Nina. I lost everything. Everything. I don't know how I lost the money I had. Nikienda shelter, nilikuwa na €26,000. I don't know what I did with the money. The money just disappeared. Nilitoka shelter na almost nothing. And I was asking myself, what did I do with this money? I don't know how the money disappeared. Na ndio unasikianga mtu amerogwa. You have money now, the next minute you don't have it. Mpaka unajiuliza, hii pesa nilikuwa nao. Nilienda kwa shelter na €26,000 cash. I left the shelter with nothing.
Chini kunidrag kwa kelele za TikTok. Mimi niko peace, sijakosana na Nyako. Hapana. Sijakosana na yeye. Sijamkosea heshima. Wale mnasema, naona watu wanaandika hapo, "She was there for you, why can't you be there for her?" Mbona mnaandika hivyo? Mbona mnaandika hivyo? Inamaanisha I'm not there for her. Juzi akitroliwa na Farid. Mlikuwa kwa live yangu nyinyi? Washenzi wenye mnaandika hivyo. Mlikuwa kwa live yangu nikimdefend? Mlikuwa kwa live yangu? Mlikuwa kwa live yangu nyinyi? Nikicharaza Farid, mlikuwa? Mlikuwa? Mlikuwa nikisema Farida achane na Nyako? Mlikuwa?
We, ladies and gentlemen, hiyo part nimewawekea Nyako akilia, nimekata tu kidogo nikawaletea guys, ili muweze kujua ni nini kimehappen siku ya leo. Nyako alikuwa anajielezea jinsi ambavyo amepitia magumu baada ya ile video yake akijaribu kunyongesha Big Daddy kwenda viral na ikasababisha aka create so many enemies, enemies wenye ambao walifanya juu chini kummaliza. Unaona, Nyako anasema hata zile pesa alitengenezanga kwa TikTok zilivanish zikaenda, hakuna mtu alikuwa anataka hata kumuona. Aliteseka na watoto wake mpaka akaenda akakomboa kanyumba karumu kamoja, walitesekea kwa hiyo nyumba. Alijaribu kutafuta wakina nani hawa wakina wanaitwa nani, Chinedu, hawa wakina Chinedu, akajaribu kuwaomba pesa wamsaidie hata kununulia watoto chakula, wakamchekelea huku akimtumianga 5,000. 5,000 in Europe itanunua nini? So Nyako ameongea maneno mengi sana guys, nataka niwawekee kutoka mwanzo mpaka mwisho na muweze kusikiliza vizuri guys, muweze kusikiliza na mpay attention vizuri kabisa kabisa guys, kwa sababu we hii Kenya watu wanapitia. Hii Kenya watu wanapitia, na sio Kenya tu peke yake, hata huku majuu watu wanapitia. Imagine Nyako amelia manzee mpaka hata nimemuhurumia. So bila kupoteza wakati, nataka niwapeleke moja kwa moja, muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani hapo. Msisahau pia kulike hii video ya au vipi guys? Let's go guys, let's go, let's go.
You know them by names. You know their faces. Go and replay those videos. These women who took me to the airport, ninawaogopa. You had a very good chance with a very good person. Sijawahi kaa chini kuplotia mtu mabaya ama kumfikiria mtu mabaya. Californian Dankeschön. You know, mali nilianza ku raise my eyebrows when I was in Nairobi was when Chinedu had her birthday. The birthday was online. But Chinedu decided to delete me from her birthday. She did her birthday in a different hotel with tinted. I was in Nairobi. Kama Chinedu alinipenda, angeniambia Presda, come tusherekee hii birthday.
That is how wicked people think about people who are not wicked. Sasa wacheni nijifungue, nifungue roho. Why was I sidelined on Chinedu's birthday? I was in Nairobi. Why did Chinedu sideline me from her birthday? Did you realize that Chinedu sidelined me on her birthday? I was in Nairobi. Did you realize that, guys? Were you keen? She did the birthday in another hotel na walikuwa na tinted. Na mimi nilikuwa in my apartment. Did you realize that? That is when I started realizing that this girl, she doesn't love me at all. This girl is around me for something. Yes. I wish her well. I'm not angry. But the mistakes I did in my past, I will not repeat them again. I believe God loved me so much that he has decided to give me another chance. He has decided to restore me. God is going to restore me. The things I lost, he will give them back to me. How? I don't know. But I had a vision that all is going to be well. Mbele iko sawa. It is okay. Lakini tusijifanye hapa kwa TikTok tunapendana. While some of us wamebeba machete, wanataka kukata wenzao shingo for the sake of everybody want to eat. Hii pesa ya TikTok ndio problem. If you don't get it, watu wako sawa. But if you get it more than them, how? Wanajiuliza, unazaje kupata hii pesa na mi sina? Hata mimi ninataka. That is the problem. Hii pesa ndio shida. And the thing is, hii pesa inaletwa na talent. If you are talented, if you can bring something on the table, you will get this money. But there are people who want it, lakini talent is zero. Hakuna talent. They want to ape things that they cannot do. Mimi, I never had any second thought, third, fourth, fifth with anybody around me on how nitawaangamiza. By the way, mimi Chinedu, even though we were such good friends, Chinedu hakuwahi kunipeleka kwao ama kwake. I was so close to that girl. Watu wamefanya na mimi biashara. It is okay. It was purely business. There was no emotions in that relationship. And you know what? There were people who were Chinedu's friends because of Nyako. Chinedu aligain mileage because she was around me. And I promise you, if anybody was on Chinedu's life because of Nyako, I'm only going to mention Chinedu. Watu wako wengi. It is a chain of women that I will not mention. Wanajijua. And most of them are in America. Because hao ndio wako na financial muscle to execute hizi mpango za kumaliza Nyako. Most of them are in America. I'm going to mention Chinedu because she was the one who was closest to me. And I'm not going to mention her in a bad way. So what I'm saying is, anybody who was in Chinedu's life because of Nyako, I promise you, it's just a matter of time. The same way Nyako ameisha is the same way most of the people who are eating and gaining mileage on TikTok platform with my name wataisha. I promise you. Kama bado hawajaisha, wataisha. It is just a matter of Time. You cannot preach water and you are drinking wine. Not possible. I am not bitter. I am not angry. But we need to talk. We need to talk. We need to. Mimi huwa sisengenyi watu. I don't have time to take telephone and call Charlotte or someone else to gossip about somebody. No. Mimi ninasema hapa peupe pepepe. Na ninasema Chinedu had me in her life for business, not for emotions, not for love, and I wish her well. I am not angry. I started having these feelings of her not being real when I was in Nairobi, on her birthday, especially. On her birthday, by the way, I parted with, I gave her a good amount of money. I think I gave her almost 100K for her birthday. And when I was leaving Nairobi at the airport, I gave her 60,000 Kenya shillings cash. Leo hii mimi niko na shida, Chinedu ameolewa na Muamerika, Chinedu ananitumia 5,000 kuniambia pole kwa yale yote ninapitia. Yes. It is well. It is well, guys. Na msisahau the unveiling of my private part. It was women involved. Watu walinunuliwa magifts when my private part was out. Watu walibaiwa gift. Chinedu received a Samsung S20, I don't know what, worth 200,000 when my private part was unveiled. We have a lot of questions that remain unanswered. It is murky waters on this platform. People are wicked on this platform. Na mjue Nyako akosewagwi. Ulizeni wale watu washai nikosea what they are going through. Mi siendangi kwa waganga. There's something about me. Mimi sikosewagwi. Utakuja kujiuliza ulikoseanga wapi. Mi siendangi kwa waganga. And I don't go on my knees to pray for people to do bad. No. And I don't have dark thoughts about people. How will I kill this person? How will I finish this person? Kwa nini huyu anakula mingi? I don't have that. Guys, mimi nikipata ni alhamdulillah, nisipopata ni sawa. Hizi ni vitu za dunia. Hizi ni vitu zinapita. Hizi ni favor. Ukipata ni favor, ukikosa pia ni sawa. People are wicked on this platform. People are messy. The people who are closest to me, look at them now. I will not mention them. Wachungulieni vizuri. The people who are closest to me. And guys, wacha nisiongelele hiyo. Hiyo wacha nipite. Pass. What I will tell you, sijui kama Charlotte yuko hapa. Hebu nimtafute.
Or she's sleeping. Charlotte huwa anarauka job. Sijui kama you guys, you think I will get Charlotte this morning? Unajua me, I wake up early because I go to work early, so I don't have a problem waking up early because hiyo alarm ishakuwa inasemwaje, spyshat, ishakuwa saved. Mnajua brain pia huwa inafanya kama nini, computer. Yeah, ukizoesha, if you are used to waking up at 6 o'clock, you will always wake up at 6 o'clock. So yeah, my brain is already programmed. Whether I have alarm or not, I have to wake up early because mi unini. Huyu Charlotte sidhani. Anyway, Charlotte akifungua live mtaniambia mjoin hiyo live, you listen to what I went through when I was homeless. Ningeita Nina, Nina sio mtu wa TikTok. So Nina cannot talk about my journey when I was homeless. And imagine hiyo ndio time Chinedu aliniacha. My darkest moment. Na hiyo jina ya Chinedu mimi ndio nilipatianga huyo demu when we were looking for a name, a pseudo for her to use on social media. I built Chinedu. She owed me nothing but empathy. Huruma, empathy. When someone was there that held your hand and crossed you over, you do not leave them in their darkest moment. You don't do that. I crossed. There's something I did in that girl's life. I changed her life. She owed me nothing. And I'm not bitter either. But empathy. Empathy. These are things that will affect you someday when you are guys, ukipata leo haimaanishi you will always have. Hizi ni vitu za dunia. And that is why you hear this person was a millionaire na sahi hana. You can lose these things when you are still alive. Life is a journey. Ndio unasikianga maisha ni milima na mabonde. Sometimes uko juu, sometimes uko chini. And by the way you behave, the way you treat people might cost you everything. You can lose everything in a twinkle of an eye. Ujiulize kama ulirogwangwa. It is your actions. So, kukua nayo leo determines your character, your behavior. Wewe ni mtu wa aina gani? Na kukua nayo leo haimaanishi you will always have. So kuweni wapole ukipanda ngazi. Kuwa mpole na ukuwe makini how you treat others that you have left behind. Because these things might come back one day and they can come back 10 times. Yaani unaweza kuwa maskini kupindukia. Ujiulize ulifanyia Mungu nini au kufanyia Mungu kitu. Ni vile you treated people, vile ulipata ukasahau mali umetoka. So guys, mimi Chinedu came back when I got my apartment, akaniambia blah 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 blah. I cannot be close to Chinedu in my life. She has showed me her real character, her mission, what her mission was. Plus huyo bwanake alipandanga hapa kwangu kuniambia I got you. These are people akili yao ni biashara. What can they get from you?
How can they use you? The guy ended up sending me 10,000 Kenya shilling. 10,000 nafanyia nini? Mtu anaishi Europe. I need a kitchen, I need a fridge, I need this, I need closet. 10,000 nafanyia nini? Alafu girlfriend yake ananitumia 5,000. Mnanichezea akili ama ni nini? How many times did I get out of my way to I don't want to talk about the things I did. Lakini msinipime akili, mi sikuangi mtoto mdogo. Sawa. Kila mtu aishi maisha yake. Everyone is now a content creator. But it was not worth, yani vile mlini treat haikuwa poa. I didn't have the same sentiments towards people. I had very good intentions. Why would people treat me the way they treated me? To a point I almost committed the unthinkable. Why? That is my question. Why? Why would people plot the things they plot? How would a bouquet of flowers make its way in my apartment without my knowledge? Ninaamka ninapata maua na ukiuliza imeletwa na nani, nobody knows, and there are people around you. Are you kidding me? Am I stupid or what? Mnanibeba ufala.
Sympathy fulani itakuja Gigi Walwa. I don't like this. I don't like this.
Umeelewa Gigi? Ngoja Gigi, kuna kitu huelewi Gigi.
Gigi, Gigi, kuna kitu chenye uelewi.
I don't
Gigi,
I don't like this.
think wewe ndo hauunderstand. Gigi, listen.
Ona,
Gigi, Nyako.
Gigi, relax.
nimekubali time. Nimekubali time. I just said it on my platform like kenye mtu anaweza sema. Unaona, nilikuwa tuna analyze. Na mimi I will not stand watching somebody disrespect me. Mimi nataka tu labda mtu anataka kuona side yangu ingine.
Gigi, sema hivi, sema makosa ni yako. Ona Gigi, hakuna mtu anataka kuona, ni wewe uelewi. Unaambiwa Nyako amekwambia au kukua hapo tukijuana na Chinedu, so it was not at your position to go and tell Chinedu move on.
Sasa what ona sasa acha nikuambie Tiffy venye wewe una analyze hii.
Unaona?
Wewe ulikuwa hapo huku kwa mimi nikisema au kukuwa nikipigia Benta akuje kwa live nimuulize. Si unaona? Ulisikia tu.
Yeah.
Unaona?
Wait, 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 wait.
So kama amesema Chinedu ali move on, it's okay.
Wait Gigi.
So siwezi piga matiti zangu kwa ukuta, easy, it's okay. Alafu kizungu nini?
Wait Gigi, Gigi hapo ngoja kidogo, kuna kitu nimesikia hapo.
Kizungu na watu wengine wananiambia hapa hajui kizungu na unahangaika.
Ngoja kidogo, ulipofika hapa umetuambia nilikuwa na analyze and then Benta akakuja kwa live yangu ndo nikamwambia apande.
Ai?
Sasa hii umesema ulicall Benta akuje umwambie.
Mimi mpaka ndio niona watu walikuwa na share live na Benta hakukuwa anakuja.
Wow.
Watu walikuwa na share na Benta live hakukuwa anakuja.
Oh, okay.
Mimi ndio nikamute nikampigia. Nikamuuliza venye ilikuwa.
Ukamwambia njoo kwa live yangu.
Nikampigia nikamwambia watu wanakushare na ukuji, akakuja. Nikamwambia hiyo matusi yenye ulitusiona Peter Kioi, si mlikuwa mnanizoom mliona, mbona nijirudie?
Oh, so wewe unajua chenye kimekasirisha Nyako ni wewe kuita watu wake uambie wa move on, ni kama wewe ndio uliwashikanisha. You are not there when this friendship started. Kwa nini wewe ndio unaenda kuambia watu wa move on?
Ah, basi sasa waniue, okay, Kiki, ona Kiki nimekubali waniue. What next?
Hawawezi kuua, waambie tu fanya hivi Gigi, sema ulifanya makosa kuambia watu wa move on from Nyako.
Aya basi.
You are not,
Na mtu akikubali I will not let anybody spoil. Alafu niambia ni move on. Nyako, I was supporting you. I was not in your team. You should tell other people to move on on your team, not Gigi. Tell people to move on, not me. Na watu wenye unafaa wa ni those kina Chinedu and those of Benta, not Gigi Dollar. Kiki, I'm sorry to say this, but I will not watch somebody. Shame on you of what wewe mbwa wewe unaniambia shame on you Gasia takataka uko na nini wewe mbwa wewe. Kiki, naomba nishuke.
Aya,
Naomba nishuke. I'm sorry Kiki to
shuka, shuka Gigi, Gigi fanya hivi.
I'm sorry to disrespect your platform. Yeah.
No, mi am cool, huja disrespect mtu yoyote.
Wewe nikawa at least mimi ni ng'ombe ya msituni natoa maziwa nzuri.
Mtu akikutusi unamtusi pia. Mtu akikuita mbwa unamuita mbwa times two.
Yes. At no time.
That's it, yes.
Wapi nikienda wapi?
Mtu akikuita mbwa unamuita mbwa times two. But then it was not in your position to go and tell Chinedu na Benta, na unapigia mpaka Benta simu unamwambia umeambiwa move on.
Yes, thank you Kiki. Haukukuwa kwa hiyo position.
Yeah.
Hiyo ndo kitu najaribu kumwambia. Chinedu ako na platform, anafunguaga live akiswim kama bata asubuhi mpaka jioni. Anakuwa na platform yake.
So angalia wengine sasa tunaona iko hivi time.
Benta ako na platform.
Kama kuna kitu chochote imetokea na unataka kuisikiza, you can call. Sasa sisi wenye tujasoma na wenye wamesoma wako na akili, mimi sijasoma, sina hiyo akili, sikuwa najua ni makosa. Hiyo ndio sikujua.
No, sikiza, sikiza Gigi, Gigi kuna Gigi, listen kidogo nikwambie.
Sikujua ni makosa.
This is what happened. Wewe umeenda umeambia mtu, umeambiwa move on, right? Umeambiwa move on na huyu mtu hajawaambia.
Alisemea kwa live, kwani alisemea nyuma ya kasi?
Isn't that miscommunication? Tena umeisemea kwa live, umeambiwa umove on na huyu mtu hajakwambia. See, that is wrong. So misquoting people is wrong. Sema tu nili misquote.
But unaona Kiki,
Yeah.
Kiki nilisema once nimekubali, nilisema, but hii TikTok isikuwe ati watu wengine wakiongea vitu kwao ni asali, ya wengine ni nyuki. Nobody is entitled here. Mimi nimepanda hapa juu na kurespect, nimejiexplainia, na kama nimeudhi mtu mi siwezi omba msamaha, mi mtu hawezi niweka chini.
Yeah. Hakuna mtu unafaa kuomba msamaha ya.
Ai?
Usiombe hata msamaha, don't. But fanya hivi, it's not in your position.
Ati move on. Okay, namaliza nikisema hivi.
Yes.
Namaliza nikisema hivi, Nyako, mimi siyuko kwa timu yako na sijai kuwa kwa timu yako, nilikuwa na kusupport. Wenye unafaa uambiwa move on ni those of Chinedu, not me. So Kiki, can I go? Gaslighting, sija gaslight hata iko kwa watu wamepanga huko kwendeni huko gaslighting gas. Kwani hapa penye alikuwa akiongea wako kwa wanajua moderator wako. And who needs you? Do I look like somebody anakutaka? Ai, usitafute nini, usitafute sympathy na jina yangu.
Wewe tu ndo unaweza pandisha Nyako, amesema up, ako private.
Oh, okay.
Yeah, hello. Gigi, hii clout una chase haita nini, haita jipa. I am in a very bad I am in no, just let me talk.
Clout gani na chase Nyako? Nyako kia clout gani na chase?
We are not fighting. Just let me talk. Just let me talk.
Clout gani na chase Nyako? Nyako. I got no your time.
Haya, ongea, wacha ninyamaze.
Let me take my fucking ass out.
Ukimaliza ni
No. I'm taking my fucking ass up. Sina time.
Gigi mute kidogo. Nyako ongea.
Haya, ambieni huyu mwanamke aniache guys. I have my own things going on for me. I'm in a very very low point of my life. I don't need drama. I don't need drama. Wachana na mimi. I don't need drama. Just leave me alone. I don't know why you are talking about me. I don't call you. I don't ask you for money. I don't cry on your shoulder to help me with anything. I don't know why you are mentioning me. I don't call Chinedu either. Huyo Benta mnanitajia, I don't call them. I don't cry on their shoulders. I don't tell them how I'm doing. Why are you mentioning me? Why am I relevant in people's mouths? Ambieni huyu mama aniache. I have told the world I am depressed. I moved from my comfort zone. I have found myself in the wilderness. Na ndio inanipatia depression. The fact that I am staying in a shelter with my children ndio inanipatia depression. Naomba mniache. Kama sijakupigia simu unilishe, wachana na mimi. Let me go through whatever I'm going through. God will make a way where there is no way. He will make a way. I did not send anybody to tell Chinedu to move on. Chinedu moved on long fucking time. Na sikukosana na yeye. She moved on. She never, Chinedu just went mute on me. She doesn't talk to me.
Mimi namuona Chinedu kwa TikTok screen like everybody else, and I'm not complaining. So why would a third party ajiingize kwa relationship yangu na Chinedu like she was there when we were making that relationship?
Robin.
Eh? When I was making my relationship with Chinedu, it was the two of us. So why should a third party come inside and behave like yeye ndio spokeswoman wa kuongea? Eh?
Mama, schrei nicht die ganze Zeit.
I'm angry.
Robin.
This is somebody minding my business. I don't mind her fucking business. She's minding my business.
Was?
And it is wrong. It is wrong kujiingiza kwa maneno haujui ati you are looking for clout. Unataka kuuza wig na jina ya mtu, and that person unatumia jina yake kuuza biashara yako is already down. Guys, let us say no to this. Musiseme Nyako ana incite, ana gaslight. No. Mimi mmeniamsha mali nilikuwa nimelala. Where I was crying on my pillow asking God to bail me out. You came for me. Somebody came for me and I have to stand for myself because watu wanafikiri mimi ni mnyonge kwa hii platform. Mimi si mnyonge, I can speak for myself. And what is right is right, what is wrong is wrong. Chinedu moved on long fucking time, months ago. She doesn't talk to me, she doesn't call me. She's done with me, dusted and gone. And I didn't send any third party or fourth party to present me on social media to tell people or to announce to people that Chinedu is no longer in my cycle. I did not send anybody. So ninawaomba, mimi nimeanguka, niko chini, wacheni kunikanyaga. So long as I'm not asking anybody for food, wacheni kunikanyaga. Thank you.
Busy dealing with my own shit. Hata mimi niko busy dealing with my own shit. Niko busy planning my own life ahead. Niko busy because time yake iko limited. Lazima anifanyie hii na hii na hii na hii na mimi anionyeshe hii na hii na hii na hii. Guys, sitaki kelele. Sitaki kelele za TikTok. Sitaki kelele za TikTok. Wacheni kunidrag kwa kelele za TikTok. Mimi niko peace, sijakosana na Nyako. Hapana. Sijakosana na yeye. Sijamkosea heshima. Ikitoka kwa mdomo yangu. Ikitoka kwa mdomo yangu, basi nimemkosea heshima. But kama haijatoka kwa mdomo yangu, you guys, msisikize ati sijui eti nini. Ah ah. Sitaki kelele guys. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Wale mnasema, naona watu wanaandika hapo, "She was there for you, why can't you be there for her?" Mbona mnaandika hivyo? Mbona mnaandika hivyo? Inamaanisha I'm not there for her. Juzi akitroliwa na Farid. Mlikuwa kwa live yangu nyinyi? Washenzi wenye mnaandika hivyo. Mlikuwa kwa live yangu nikimdefend? Mlikuwa kwa live yangu? Mlikuwa kwa live yangu nyinyi? Nikicharaza Farid, mlikuwa? Mlikuwa? Mlikuwa nikisema Farid achane na Nyako? Mlikuwa? Mnakuja kuniandikia upuzi gani hapa nyinyi? You guys, kunyamaza kwa mtu imaanishi umekasirikia mtu. Unasikia? Kunyamaza mtu saa zingine it's also good to give someone time yake. Unaona? Imaanishi umeachana na yeye, hapana. No. Imaanishi umekosana na yeye, hapana. Unaona? Hata mimi nimekuwa pia nikideal na mambo yangu. Mnakujanga tu mnaniona hapa na smile, but behind the curtains I know what I've been dealing with. Twende kwa hiyo location kwanza.